Amefanya kikao na washikadau wa muungano wa wamiliki wa meli katika taifa la Norway na kukubaliana kutoa nafasi za ajira 1,000 kwa Wakenya watakaofanya kazi kama mabaharia, lakini kufikia mwisho wa mwaka huu angalau Wakenya 120 watapata nafasi hizo za kazi. Kando na hayo, Rais William Ruto alifanya mazungumzo kuhusu kupanua uchumi wa bandari ya Mombasa ili kutoa nafasi za kazi zaidi. Paul Kirobi ana mengi zaidi.
Ziara ya Rais William Ruto Norway inalenga ushirikiano wa kibiashara na kubuni nafasi za kazi kwa vijana nchini na pia kuangazia baadhi ya mifumo ambayo serikali ya Kenya itaangazia katika kuimarisha miundombinu. Rais Ruto alikutana na washikadau wa muungano wa wamiliki wa meli akiwaeleza jinsi Kenya inavyohitaji ushirikiano ili kuboresha uchumi wa majini.
We are now working on Africa Continental Free Trade Area. And I remember one occasion when we were trying to ship tea from Mombasa to Ghana, and it had to go somewhere in the Middle East first, and it took 45 days. That presents an opportunity that there could be configurations on what new maritime routes.
It's important for us to have a dialogue of how we can best protect our shared interests in face of all the challenges. Second, while these challenges are important, we also have to remember that there are great room for opportunities between maritime nations such as ours.
Ushirikiano huu unalenga kupanua njia za baharini zitakazotumika katika kusafirisha bidhaa mbalimbali. Rais alitumia kikao hiki kukaribisha mipango ya kubuni nafasi za ajira kwa Wakenya angalau 1,000 kufikia mwaka 2030 watakaofanya kazi kama mabaharia, huku akisema kwamba angalau Wakenya 120 watapata kazi katika sekta hiyo mwishoni mwa mwaka huu. Baada ya kikao hicho ambacho kilifanyika katika jumba la Oslo, Norway, Rais alifanya mazungumzo na waziri wa fedha wa Norway, Jens Stoltenberg, kuhusu mpango mpya wa kubuniwa kwa hazina ya rasilimali za kitaifa, yani Sovereign Wealth Fund, huku wakijadili jinsi watakavyoshirikiana katika kuimarisha miundombinu. Alieleza washikadau katika mkutano huo kwamba Kenya ina mipango ya kudumu katika uwekezaji kwa kujenga miundombinu ikiwemo bandari, uwanja wa ndege, barabara, kilimo na sekta ya kawi. Paul Kirobi, TV47.